Naam, ni sehemu ya tano baada ya kusikiliza sehemu ya nne ya simulizi yetu safi kabisa inayokwenda kwa jina la Mzimu Uliorejea. Simulizi yetu safi kabisa iliyoandikwa na nguli katika uandishi. Huyu napenda kusema always ni nguli na nguli katika uandishi, na ninaposema nguli basi ninataka uelewe kwamba ninamaanisha ni nguli kweli kweli katika uandishi wa simulizi. Naam, bila kusahau mimi ni Kaniban Ahmad ambaye unanipata kwa namba za simu 0717 72 21 na mwisho ni 81. Basi kama utakuwa una simulizi zako unahitaji voko na sauti ya mamlaka iweze kuingia hapo ndani, hebu ni cheki na mimi nitakuwa sina bei kwako, nitafanya bei ya kirafiki ili uweze kupata sauti ya mamlaka katika simulizi zako. Naam, sasa ni sehemu ya tano. Tunaanzia moja kwa moja katika hoteli ya Samora Inn ambapo ndipo Side alikuwa amekubaliana kukutana na binti Jasmine. Side aliona muda hauendi, macho yake hayakutua usoni mwa mpenzi wake Jasmine. Alikuwa na kiburi, si alikuwa na fedha za kutosha. Katu hakujua iliyokuwa moyoni mwa mrembo yule. Hakutaka kulewa sana, akihofia kutokumfaidi Jasmine. Jasmine aliomba ruksa ya kwenda msalani, akaenda kujipaka dawa kidogo. Aliporudi alimsogelea Side na kuanza kumpapasa akimpaka dawa ile. Side aligugumia kwa utamu sana. Aligugumia kwa utamu. Ghafla Jasmine akajifanya amebanwa tena na kukimbilia chooni. Lengo lake ni kwenda kuosha mikono yake vizuri kabisa. Naam, si ashapokea maelekezo. Basi Side alihisi pengine mwenzake tumbo lilimsumbua, tumbo la kuhara. Dakika chache baadaye hali yake ikaanza kubadilika, akawa anapumua kwa shida, mwili ukaanza kubadilika rangi na kuwa mweusi. Jasmine hakusubiri tena, akapotea eneo lile, akamtumia ujumbe Martin kuwa tayari ameshamaliza kazi. Martin akamweleza mahali alipo. Jasmine akaelekea moyoni akiwa mwingi wa furaha. Laiti angejua. Ni hatari sana. Upande wa pili, Inspector Nordin baada ya kuona jumbe za kutalia mashaka kati ya Side na Musa, akamtilia mashaka Said, akachukua zile namba za Side na kuziingiza katika simu yake, kisha akazipiga. Zikaita. Naam, ziliita bila kupokelewa, naye hakukata tamaa, kwani kwa kuwa ni mtu aliyemhitaji. Aliendelea kusikiliza, ghafla zikapokelewa. Hello, samahani, hapa ni Samora Inn. Mmiliki wa simu hii hayupo tena duniani. Kama wewe ni ndugu yake, tafadhali fika Samora Inn upesi. Ghafla simu ikakatika. Nurdin akabaki kaganda kama sanamu, simu ikiwa bado sikioni. Alipigwa na bumbuwazi, tena bumbuwazi la ajabu. Habari ile ilimghadhabisha mno. Iweje kila anapopata mwanga linatokea tatizo, tatizo ambalo linakuwa kama kikwazo kwake. Akawaza, lakini alijua fika kuwaza vile sio suluhu ya mwafaka katika swala lile. Ndiyo, akajinyanyua na kutoka ndani ya ofisi yake. Hakuhitaji kumshtua mtu yoyote yule. Akaingia ndani ya kipira cha polisi na kuelekea Samora Inn iliyokuwa maeneo ya kwa Mtei. Dakika tatu baadaye alikuwa mbele ya mwili uliobadilika rangi na kuwa mweusi, yaani mweusi tii kabisa. Mwili ulitisha, ulitisha hata kwa kuangalia. Kama kawaida yake, Inspector Nordin akavaa gloves zake za kazi na kuanza kuchunguza mwili wa marehemu yule, mmoja wa Four Killers. Mambo yananoga bana. Askari wote wa kawaida aliowakuta pale wakampisha. Kama kawaida yake, akabeba simu na kuwaachia madaktari kazi ya kuuchunguza mwili ule ili ajue ni aina gani ya sumu iliyotumika kuudhoofisha na kuubadilisha rangi mwili ule. Ndiyo, msikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi, wakati ukiendelea kusikiliza simulizi yetu safi kabisa inayokwenda kwa jina la Mzimu Uliorejea, nafikiri kitengo cha utafiti wa ushahidi wa maeneo ya matukio niliwatajia pale katika sehemu ya kwanza. Basi kama unatambua au kama una kumbukumbu sawasawa, na kuomba hebu shusha comment hapa afu uniambie ni kitengo gani ambacho kinajihusisha na masuala ya utafiti, yani vitengo vya kimadaktari ambavyo vinajihusisha na masuala ya kitafiti ya kimauaji vya ushahidi. Basi nishushie komenti hapo chini, alafu mimi nitakuwa nikiendelea kukutiririshia burudani safi kabisa ya simulizi inayokwenda kwa jina la Mzimu Uliorejea. Basi bana, kazi ile ikazidi kuwa ngumu. Unasema marehemu alikuja na mwanamke ambaye unahisi ni mpenzi wake, na baada ya kuigundua maiti hii yeye hakuonekana, si ndio? Nordin alimhoji mhudumu hoteli hiyo aliyekuwa zamu. Ndiyo inspekta. Dada yule alionekana nadhifu, alijibu. Nordin akamwangalia kwa dakika kadhaa. So unajua polisi bana, polisi ni watu ambao wana vipaji vya ajabu. Kwa jamaa alimtazama kwa dakika kadhaa ili kung'amua jambo. Baada ya kugundua juu ya mwili huo, ni kitu gani cha kwanza ulichofanya? Lilikuwa swali jepesi kwa mhudumu yule. Nilimwambia meneja, meneja ndiyo akawajulisha maaskari na ndugu zake. Nurdin akashtuka, akatoa macho ya mshangao. Ndugu zake? Ndugu zake wako wapi? Wako wapi hao? Askari yule akahoji sambamba na kumwangalia kila mmoja aliyekuwa eneo lile. Hapana, hapana inspekta. Wakati tukiwa tunaishangaa maiti hiyo, kabla maaskari hawajaja, simu ya marehemu ikaita. Meneja akachukua na kupokea, akamweleza wazi kuwa mwenye simu sasa ni marehemu. Nurdin akayapeleka macho yake kwa meneja yule. Kimbelembele ndicho kilichokufanya ukapandishwa cheo na kuwa meneja, eh? Kijana yule akakaa kimya. Una miaka mingapi kazini? Akamsweka swali lingine. Miaka 15. Ndani ya miaka hiyo ilishawahi kutokea tukio kama hili katika hoteli yenu? Hapana afande, haijawahi kutokea. Nurdin akaandika maelezo yale, kisha akamkata jicho la hasira kweli kweli. Ni kwa sababu huyu jamani kama amepeperusha ndege wake. Sikiliza nikwambie kijana, umeharibu utaratibu mzima wa kesi hii kwa kupokea hiyo simu. Ni kosa la jinai. Itakuhusu. Simu zilipigwa ngapi? Ni moja tu afande. Nurdin alitambua ni ile ya yeye aliyopiga, ila kisheria haikuwa haki, ndugu msomaji au msikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi. Na hili ni funzo katika matukio kama hayo, tusiguse kitu chochote cha maiti, hata maiti yenyewe, kwani hiyo ni kazi ya wanausalama wenyewe. Hapo nitataka uguse na kugusia kwamba hili ni funzo katika matukio kama hayo. Hebu jiepushe bana, jiepushe, usiguse kitu chochote cha maiti, hata kama ni maiti yenyewe usiisogelee wala kuigusa, kwa sababu kuna vitu au kuna vyombo vya usalama ambazo hivi ndizo kazi zake. Sasa kijana alikuwa amejiingiza katika mtihani tayari. Basi songa nayo. Inspekta akamgeukia yule msichana wa kwanza, kisha akasema, unasema marehemu alikuja na binti ambaye alionekana kama mpenzi wake, si ndio? Binti yule akatingisha kichwa kwa kuafiki. Nurdin akaachia tabasamu. Na je, ukimwona huyo msichana utamtambua? Msichana yule akashtuka. Hapana. Yule mhudumu alibabaika kidogo. Askari yule akatabasamu kumuondoa woga. Akamwambia, usijali binti, naomba namba zako nitakutafuta. Sawa afande, ni 0767 43 31 na mwisho ni 06. Okay, jina unaitwa nani? Naitwa Salha afande. Okay, Mimi ni Inspector Nordin, akajibu afande yule sambamba na kuziandika namba zile katika kijitabu chake na kuondoka eneo lile, akiacha madaktari wa hospitali ya Mawenzi wakiubeba mwili kuupeleka hospitalini kwa uchunguzi zaidi. Nurdini alijiuliza vifo vile vinatokana na nini? Ni wazi vilimchanganya sana. Kwa upande wa Martin, aliona kazi imeisha, alibaki Jasmine tu ili awe huru. Kazi ya kumuua msichana yule kwake ilikuwa ni kazi ndogo sana. Muda wote tabasamu halikuyeyuka usoni mwake. Tunaachana na Martin, moja kwa moja tunaenda kwa inspekta wa jeshi la polisi Nurdin. Alipiga namba zilizohifadhiwa kwa jina la My Love katika simu ya Side. Ni namba zilizopigwa mara ya mwisho kabla ya kifo chake. Hakuwa na shaka kuwa zilikuwa ni namba za muhusika. Ghafla sauti nyororo ikapokea simu ile, na kabla yule dada hajauliza kitu, Nurdin akakata simu. Akageuka kitengo cha mawasiliano. Hey bro, hebu unaweza kuniambia hii simu imetoka sehemu gani? Dakika 5 afande. Poa. Afande, hebu piga tena, akasema jamaa wa kitengo cha mawasiliano. Nurdini kwa sababu ni mkubwa, lakini ilibidi atii sheria ya kijana yule. Kisha akasema, mimi ni Inspector Nurdini, unatakiwa ujisalimishe mwenyewe kituo cha polisi cha kati. Jasmine alishtuka. Kipindi hicho alikuwa nyumbani kwake maeneo ya Pasua huko mjini Moshi. Nurdin akaelekezwa eneo hilo, akaingia ndani ya gari lake kuelekea nyumbani kwa binti huyo katili. Amani moyoni mwake ilitoweka. Alijua kipindi cha kuingia katika mkono wa sheria sasa kimewadia. Maaskari wamejuaje? Na Martin si aliniahidi kunilinda? Hebu ngoja nimpigie. Akaamua kumpigia Martin na kumwambia kuwa anahitajika kituoni. Martin akamwambia swala lile si la kuongelea kwenye simu, waonane muda huo huo ili walijadili. Jasmine akakubali. Maskini binti. Laiti angelijua kilichopo moyoni mwa mwanaume huyo, basi angebadili hata njia ingali mapema. Lakini usilolijua ni sawa na usiku wa giza, tena kiza kinene, kiza totoro. Dakika kadhaa baada ya Jasmine kuondoka, gari ya polisi iliyombeba Nurdin ndani yake ilipaki mtaa wa nyuma toka katika mtaa alioishi binti yule. Akashuka inspekta akiwa kavaa nguo za kiraia, akachipuka kuelekea katika nyumba ile ya Jasmine. Ni nyumba ya kupanga. Akamuulizia na kuelezwa chumba chake. Alipigwa na butwaa baada ya kukutana na kufuli. Hakutaka kurudi nyuma, akaingiza mkono wake wa kuume mfukoni, akatoka na master key ya au funguo malaya. Waswahili hupenda kusema ufunguo malaya, kisha akaupachika katika kufuli lile. Kufuli likatii amri, mlango ukafunguliwa na inspekta huyo akajaa ndani. Kilikuwa ni chumba kipana na kizuri sana. Nurdin akakagua kagua, hakuona ushahidi wowote wa maana. Akapiga tena kitengo cha mawasiliano, akawaambia anapiga tena zile namba wamjulishe mdada huyo yuko mahali gani. Kisha akakata simu na kupiga namba zile. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye. Akakata. Ghafla ujumbe ukaingia, akafungua na kusoma. Sauti hiyo imetoka katika jengo la makao makuu ya Vodacom Mlimani City. Inspekta Nurdin akasonya baada ya kupewa taarifa ile, yaani kutopatikana kwa simu, ripoti ndiyo hiyo. Akajikalisha katika kochi aina ya sofa, alishakata shauri amsubiri hapo hapo. Nusu saa ikakatika, yupo pale pale akiwa katika mawazo mazito juu ya vifo hivi vya utata na kutopata mwanga, japo kwa kumhisi tu muuaji. Mawazo yake yakakatishwa baada ya simu yake kuita, akaipokea. Hello, Koplo Kipere, hapa naongea, nipo Kimbiji. Kuna mauaji mengine yametokea ya mwanamke kama yale ya yule kaka wa Samora Inn aliyebadilika rangi. Naja hapo sasa hivi. Over. Simu ikakatwa. Nurdin akatoka ndani ya chumba kile, akasahau hata kufunga mlango wa watu. Akachipuka kuelekea nyuma ya mtaa ule na kuingia ndani ya gari yake. Akatoka kwa spidi. Alikuwa na uhakika vifo vile vinashabihiana na vina lengo la kuficha kitu, ingawa hakujua ni kitu gani hicho. Hicho ndicho alichopaswa akijue sasa. Ni kitu gani ambacho kinafichwa na kwa nini mauaji yawe ni ya kufanana? Alijiuliza bila kupata majibu. Na nusu saa alifika na kupokelewa na umati wa watu waliomzingira mwanamke mmoja aliyeanza kubadilika rangi na kuwa kama Side, yaani mweusi totoro. Nikisema mweusi ni zaidi hata ya giza. Bila shaka huyo Israeli niliyemkosa nyumbani kwake ndio kaja kutenda haya kwa mwanamke mwenzake. Kwa nini lakini? Kwa nini? Aliwaza Nurdini na kuwazua. Uzuri ni kwamba simu ya binti yule aliikuta ndio kitu alichokuwa akikosea Martin kuacha ushahidi wa simu. Sijui hapa tunaenda kupotea wapi huyu. By the way, tusonge nayo, mimi sitaki kukupotezea muda. Basi tusonge nayo. Huyu dada alikuwa akiongea na kijana mmoja ambaye alitoweka kabla ya kifo chake na alionekana kama mpenzi wake hivi. Nurdin akashtuka. Mbona kesi hii inachanganya sasa? Huku anasemekana alikuwa mpenzi wake na huku anaonekana akiongea na mtu kama mpenzi wake. Mbona inamchanganya? Nurdin alishtuka na akashangaa kweli kweli. Alitegemea muuaji angekuwa wa kike, ila kusikia ni jamaa yake akakosa raha kabisa. Huu ni mtandao, huu ni mtandao au? Ghafla wazo fulani likaanza kumjia, fikra ambazo hakuzipenda ziwe chanya. Mhudumu alitoa maelezo kwa Inspekta Nurdin naye akayaandika. Vifo hivi vitakuwa vinashabihiana, iwe isiwe. Kijana yule aliwaza akakumbuka ripoti aliyoipata juu ya sumu kali iliyomuondoa duniani Side. Mawazo juu ya binti yule aliyetoka nyumbani kwake yakamjia. Akaapa kumsaka huku akiamini ndiye atakayefumbua fumbo hilo. Maskini, maskini Inspekta Nurdin hakujua kama dada huyo ndio huyo maiti aliyokuwa mbele yake. Mwili wa Jasmine ukapelekwa hospitalini kwa uchunguzi. Bado kidogo roho ingemtoka Inspekta Nurdin kwa mshtuko baada ya kugundua yule msichana aliyeuawa Kimbiji ndiye yule aliyehusika na mauaji ya Side. Uhusiano wa simu mbili kati ya simu ya Side na Jasmine ambazo zote zilikuwa katika mkono wake zilimtia shaka, na alipopiga namba ya simu ya Jasmine iliita ya yule dada. Nurdin akapiga ngumi meza kwa mfadhaiko. Nini kinachoendelea hapa na nani yupo nyuma ya haya yote matukio? Akajiuliza mwenyewe kwa sauti kubwa, akili zikichangamana, maana kila alipopiga hatua alirudishwa nyuma hatua mbili. Itabidi huyu mwanaume aliyekuwa na huyu mwanamke apatikane haraka, atakuwa anajua kila kitu, labda naye aangamizwe. Nurdin aliendelea kuwaza, akatuma namba zile za Jasmine kitengo cha mawasiliano, kisha akasema, naomba mnitumie maneno ya mtu wa mwisho aliyeongea naye. Dakika 2 mkuu, usikate simu. Okay. Baada ya dakika 2, mkuu, unaweza kusikiliza sasa, tumekutumia kwa njia ya audio, yaani sauti. Over. Simu ikakatwa. Nurdin akafungua audio ile iliyotumiwa na kuanza kuisikiliza. Ilianza na sauti ya Jasmine. Hello mpenzi. Upande wa pili ukajibu, niambie baby. Mpenzi, nahitajika polisi. Ile issue imegundulika, nitafanyaje mpenzi? Upande wa pili ambaye alikuwa ni Martin akashtuka. Baby, swala hili si la kuongea kwenye simu. Tuonane ili tulijadili. Wapi mpenzi? Tukutane Kimbiji. Okay.
Mwisho wa audio ile Nurdin akatabasamu. Ni wazi kila kitu kilikuwa wazi, muhusika ni huyo kijana na ushahidi ulishapatikana. Akapiga tena simu kitengo kile cha mawasiliano na kuomba namba za huyo jamaa pamoja na usajili wake. Nurdin alishtuka. Alishtuka baada ya kumtambua ni Martin, tajiri mkubwa mjini Moshi. Hakukuwa na mtu ambaye alikuwa hamfahamu Martin. Kumbukumbu ya kifo cha JB ikamjia. Hakuwa na shaka kuwa lengo la hivyo vifo vya watu watatu ni kuficha siri. Yeye ndiye muuaji wa JB. Naam, alihitimisha huku akisikitika sana. Ripoti ilikamilika, ushahidi nao ulikamilika. Nurdin akapeleka ripoti ile kwa bosi wake Goodluck Sylvester. Oh la la, mpaka ninahuzunika kabla ya kuendelea. Mungu wangu, anapeleka kwa jangili mwenyewe. Basi bana, naomba nisikilize kwa makini Bwana Nurdin, na si ombi, ni amri kutoka ngazi za juu. Sihitaji maswali, ila na kuomba ufunge hilo faili na tuachane na hiyo kesi. Nurdin alishtuka, hakutegemea kuambiwa maneno kama yale na mkuu wake. Kwa dakika moja akayagandisha macho yake kwa bosi wake pasi na kuyapepesa. Waliangaliana kama majogoo ya kuku waliotaka kupigana. Nurdin akashusha pumzi ndefu kwa ishara ya kutoa mzigo katika moyo wake. Kijeshi ilikuwa ni amri kufata maagizo kutoka ngazi za juu. Akajinyanyua kikakamavu na kupiga salute, akamkabidhi bosi wake faili lile. Bosi wake yule akalisweka katikati ya mafaili mengine. Kesi ile ikafungwa rasmi. Nafsi ya JB ikadhulumiwa. Ikafanyika sherehe ya uhakika nyumbani kwa Martin, kamishna akiwa kama mgeni rasmi. Hulala, imeniuma hii, imeniuma sana wazee. By the way, tuendelee nayo. Kuanzia siku hiyo chokochoko zikasahaulika mpaka miaka 3 mbele katika makaburi ya Njoro, wakati mvua ya gharika ikinyesha na kuwezua mapaa. Katikati ya makaburi lilikuwepo kaburi la JB alipozuka jitu la kutisha lililooza na kutoa mafinyofinyo. Na hapa ndipo tulipoanzia sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi yetu mpya ya Mzimu Uliorejea. Jitu hilo lilifanana na JB kwa kila kitu. Baada ya kuibuka jitu lile, lilienda kumwangamiza mwanasheria wa kampuni yake waliyekula njama na Martin wamuue, akaghushi nyaraka za kampuni yake. Jitu lilibeba bisu, bana, kisu kama alichochomwa nacho JB, nalo likamchoma jamaa yule bisu la koromeo kama yeye walivyomchoma kwa kisu kile. Jitu JB akatoweka na kutokea palipokuwa nyumbani kwake alipokuwa akiishi na mke wake, ambapo palikuwa na walinzi wawili waliobakia katika kundi la hatari la majambazi la Four Killers, baada ya wawili Side na Musa kufa ili kuficha ushahidi wao. Ghafla nyuma ya nyumba ile kukasikika kishindo bila kujiuliza mara mbili. Mlinzi mmoja akiwa kashika silaha yake vizuri akatoka eneo lile kwenda kule kishindo kiliposikika. Na msikilizaji wa Ulimbo Simulizi, matukio haya tunayarudia tu kuyapitia ili uweze kwenda vizuri, uweze kwenda na sisi, ili usipotee pale ambapo tulipokuwa na uweze kuelewa nini tunachokizungumzia au kukieleza katika simulizi hii. Basi mlinzi mmoja akibaki katika geti lile akiwa kashika silaha yake tayari kwa chochote. Ghafla kishindo kingine tena kikasikika sambamba na yowe. Yowe lile likamsukuma mlinzi yule aliyebaki pale getini kuelekea kule nyuma alipokwenda mwenzake. Lilikuwa ni kosa, tena kosa kubwa kubwa kweli kweli. Hakuamini kile alichokiona. Mwenzake alichomwa bisu la kolomeo, macho kayatoa pima. Mlinzi yule akapepesa macho eneo lile, lakini hakumuona aliyesababisha taharuki ile. Mshangao ukamvaa, bumbuwazi likambombokia, wasiwasi na uoga ukamtawala. Akazunguka nyuma ya nyumba ile, alichokiona kilimshitua sana.
Rafiki yake yule mlinzi mwenzake alikuwa chini katika dimbwi la damu yake mbichi. Mwili ulimsisimka. Kwa kihoro akamkimbilia mwenzake na kuanza kumuita, "Duli, Duli, Abduli, nini kimekupata Swaiba? Nini kimekupata mshikaji wangu?" Aliongea kwa uchungu huku akimtingisha kwa nguvu kama kufanya vile kungemrudishia uhai. Ghafla akasikia cheko nyuma yake, cheko la dharau. Lilikuwa cheko la dharau, cheko lililobeba kiburi, cheko lililobeba kejeli. Kwa wasiwasi kijana yule akazungusha kichwa chake taratibu kuangalia cheko lilipotokea. Alipatwa na mshutuko kwa kile alichokiona. Woga ukamtawala, macho yakatoka, silaha ile nzito ya kivita ikadondoka. Jamaa yule kwa woga akawa akirudi nyuma. Jitu lile la kutisha likawa likimsogelea huku likimwangalia kwa macho makali sana, macho yaliyomtisha mlinzi yule. Bisu lenyewe lilikuwa ni bisu lenye mpini mpana na ncha kali, lilikuwa katika kono lake lenye vinyweleo vya kutosha. Likaachia tabasamu, meno yake yaliyooza na kutoboka yakaonekana. Mlikuwa mkijiita Four Killers, mkaniua kwa mateso makali sana, nanyi leo ndiyo mwisho wenu sasa. Jitu JB liliongea kwa jeuri huku likipiga hatua kumfata mlinzi yule aliyebakia. Wazo lililomjia kijana yule ni kupiga kelele, lakini hakupata wasaa huo, kwani hakujua ni saa ngapi jitu lilimfikia na kumchoma bisu lake la kolomeo kama mwenzake. Mlinzi yule akadondoka kama mzigo na kutapatapa, mwisho akatulia tuli kama maji mtungini. Jitu lile likaachia cheko lingine la kejeli na kuivuka miili ya walinzi wale na kutokea mbele ya lango la jumba lile, kisha likazama ndani. Alipofikia mlango mkubwa wa kuingilia ndani uliofungwa, akaonyeshea kono lake. Mlango ukatii amri ya kufunguka na jitu likapita nyuma, mlango ukajifunga kama kawaida. Likaibukia chumbani bana. Kitandani walilala mtu na mke wake. Jitu likawaangalia kwa dharau. Fatma, Fatma binti mrembo. Jitu lile likaita kwa sauti ndogo ya kunong'oneza. Sauti ilipenya mpaka katika masikio ya binti yule. Ghafla binti yule akafumbua macho yake, yakagongana ana kwa ana na jitu lile, tena likiwa limeshikilia bisu mkononi. Binti yule akashtuka, kitendo kilichofanya jitu lile likenue mijino yake mabaya yaliyotoboka yenye rangi ya silver yaliyotembelewa na finyu finyu wadogo. Shit. Lala. Meno yaliyotembelewa na finyo wadogo wadogo yakaonekana. Wewe ni binti mrembo, sikatai. Mrembo ulinitesa kuanzia kijijini nilipokupenda, ukanitoa nishai, ila baada ya kufanikiwa ukaja kuniibukia mjini na lijibarua lako la kinafiki kwamba unanipenda. Jacob? Fatuma akaita kwa taharuki. Mimi si Jacob. Jacob mlishamuua eti. Muondoe gugu lililomea katika penzi lenu. Nisamehe Jacob. Fatuma aliomba msamaha. Jitu likaachia cheko jingine la dharau. Mimi si Jacob. Mimi ni mzimu uliorejea. Eti nyumba na gari ndivyo vilikufanya unisaliti eh? Si ungeniambia mpenzi wangu nahitaji nyumba. Ina maana nyumba ilikuwa ina thamani kuliko roho yangu? No, Fatma, siwezi kukuacha mzima. Tutaonana kuzimu, mwana haramu wewe. Binti yule wakati huo alikuwa akipachika macho yake akijua pengine yupo ndotoni. Jitu lile lililotokea makaburini usiku ule mnene wenye mvua na gharika za kutisha likazidi kumsogelea binti yule ambaye ghafla aliduaa na kubaki ameganda kama sanamu. Salamu la Michelin.
Unalijua sanamu la Michelin wewe? Akishindwa kupiga kelele wala kufanya chochote. Jitu akapiga hatua moja na hatua nyingine, akawa amemfikia kabisa binti yule. Akanyanyua bisu lake akamchoma moja kwa moja tumboni. Binti akafa akiwa kayatoa macho kwa uchungu na ulimi kaung'ata. Adhabu ya usaliti ni kifo. Adhabu ya usaliti ni kifo. Adhabu ya usaliti ni kifo. Leo hii msemo huo ulipata kutimia kwa Bi Fatma. Jitu likatoweka. Likijua fika litaacha nyuma taharuki pindi mume wa mwanamke yule akiamka na kumkuta maiti ya mke wake na za wale walinzi kule nje. Mbona kizaza? Hey! Wewe, mimi sitaki kukupotezea muda na hapa nitaishia sehemu ya 5. Tukutane sehemu ya 6 baada ya kusikiliza sehemu hii ya 5. Ila usiache kucomment, kushare maoni yako na kutuambia tunafanya kazi kwa kiasi gani. Tunafanya kazi mbaya au nzuri, shusha comment hapo chini, basi sisi hatutakuwa na hiana kukusikiliza wewe ambaye ni shabiki yetu wa Ulimbo wa Simulizi, ili tuweze kujua maoni yako na ni kipi tufanye ili wewe uweze kuburudika. Bila kusahau, sitoacha kumtaja yule nguli ambaye amekuandikia simulizi yako hii safi kabisa, si mwingine ni Zuberi Musa Maruma, na simulizi ikiwa inakwenda kwa jina la Mzimu Uliorejea, mimi nikiwa ni Kaniban Ahmed ambaye nimekuingizia voko na sauti ya mamlaka niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Basi twende pamoja katika sehemu ya 6 na nitakuunganishia bila kuchelewa. Asante